Kwa tukio hili la leo ni moja ya tukio kubwa sana. Kampuni ya Unicorn Hygiene tunamtambulisha brand ambassador ambaye tayari ameshatambulishwa na MC yuko mbele, nadhani kwa baadaye atapata nafasi ya kuzungumza na kuelezea ni kwa jinsi gani tuko naye hapa. Lakini pia kikubwa nipende kuwahakikishia kwamba Supermate Sanitary Pads ni pads ambayo tunakuja kwa tuna malengo makubwa. Lengo ni kuithamini hedhi ya mwanamke na kuhakikisha wanakuwa salama katika kipindi wanachopitia kila mwezi. Nadhani kila mmoja anafahamu kabisa kwamba kwa Tanzania tuna brands nyingi sana za pads, lakini Supermate tunaiita ni zaidi ya pads. Kwa kusema hayo machache, naomba nimtambulishe brand ambassador Aaliyah Mohamed. Karibu sana.
Makofi jamani kidogo kwa Aaliyah Mohamed. Makofi kidogo.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa nipende kutanguliza shukran zangu za dhati kwa kukubali wito na kuweza kufika hapa. Najua wengi wetu tuna mambo mengi ya kufanya, lakini you guys mmeona umuhimu wa kufika hapa na kutenga muda wenu just for this. Thank you very much. Naitwa Aaliyah, ni mtangazaji kutoka Wasafi Media. I run an infotainment show, Refresh, ambayo inaonyeshwa Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili Wasafi TV. Now, leo tupo hapa kwa kingine, not Refresh. And special kabisa ni kwa ajili ya Supermate. Nitazungumzia kidogo kuhusiana na product ya Supermate kwa sababu before this, of course, nilipata nafasi personally ya kutumia the product na naweza nikasema ni naipa 100% Supermate. Ni pedi ambayo ina ubora wa hali ya juu. Wasichana wenzangu, wanawake wengi tunafahamu struggles ambazo tunakuwa tunapitia katika zile siku zetu za hedhi. Kidogo inakuwaga tough. Kuna sometimes mtu unaweza ukavaa pedi usiwe comfortable, unasikia sijui joto, michubuko, miwasho and stuff like that. Lakini yote hiyo tunafahamu, ila kupitia Supermate I think tunaenda ku feel different, and when we say feel the difference, we really mean it, kwa sababu ni pedi yenye utofauti, ni pedi ambayo ina hadhi zote, as I said. Well, wanawake wengi au wasichana wengi, asilimia kubwa tumekuwa a little bit shy, naweza nikasema, kwenye kuzungumzia masuala ya hedhi, lakini mi leo nitazungumza. And I'm so glad kwamba pia tuna wanaume humu ndani, kwa sababu kuna ile taswira ya kwamba wanaume sijui sio vizuri, wasijue, sijui pedi uifiche, unaita mkate na nini, but I beg to differ. Kumekuwa na wanawake baadhi, wasichana kutoka sehemu tofauti tofauti, especially the rural areas, sehemu za vijijini, and wengi wamekuwa wakipitia struggle kubwa sana kwenye masuala ya pedi na taulo za kike. Lakini kupitia Supermate, of course, huko mbeleni kuna project nyingi, nyingi mno ambazo zitakuja mbeleni. Sitaki kuzungumzia hilo nikaingilia kazi yenu, lakini yote ni kuangalia jinsi gani tunaenda kujaribu kuinua mwanamke au kuokoa wanawake, wasichana wadogo ambao huwaga wanapitia some tough times katika siku zao za hedhi, na kupitia Supermate I think wameokoka, niweke hivyo. Binafsi I am so glad kuweza kupartner na Supermate, na ukizingatia ni miongoni mwa pedi bora kabisa ambazo mi nishawahi kutumia. Inakufanya uwe comfortable, inakufanya ujihisi, yani unaweza ukavaa pedi na ukahisi kama vile haujavaa, yani uko kawaida.
Kama umepata nafasi, did you mmefungua ile pedi? Naomba ile moja. Ukipata nafasi ya kuitazama hii pedi utagundua utofauti mkubwa sana. Amezungumza hapa Sesi na kuielezea, ila mimi ningependa nielezee kwa vitendo. Yeah. Hii ndo padi yetu. As you can see, packaging yake tu kuanzia hapo tayari unaona utofauti. Lakini ukiitazama kwa makini ni pedi ambayo ni nyembamba, sio nene, ni nyembamba as you can see mno, sio nene, inakufanya uwe comfortable ukivaa. And kuna wengine tukiwaga katika siku zetu za hedhi tunaogopa hata kuvaa nguo za kubana, sijui tight, kwa sababu tunaogopa labda pedi itajichora, watu wataona. Lakini kupitia Supermate kuna utofauti kidogo. Ni pedi ambayo ukivaa you don't even feel kama umevaa pedi. Give me that. Yeah. Lakini pia hii ni structure yake ya ndani. You see this? Hii ndivyo ilivyo ndani ukiifungua. Yeah? Boys, wanaume, you can see this, right? Yeah, wanawake. Ndani ina utofauti pia. Ukivaa you feel comfortable. Ukitazama huku pembeni unaona kabisa kwamba ni pedi ambayo it's not, ukivaa kwanza sio rahisi mtu kuchafuka, you feel comfortable about it. Sio pedi ile ambayo unainuka unamwambia mwenzako, niangalie niko sawa. Kupitia Supermate hatuna hiyo tena. So all in all, nimalizie kwa kusema kwamba kupitia Supermate tunaenda kuona utofauti ikija kwenye upande wa taulo za kike katika siku zao za hedhi, and kuna mengi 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 zaidi ambayo yanakuja huko mbeleni, projects nyingi as I told you. Tunaangalia pia kwa wasichana wadogo wale ambao wanapitia tough times kwenye kupata taulo kwa ajili ya siku zao za hedhi, ukiangalia especially upande wa rural areas, vijijini and stuff like that. Kupitia Supermate pia tutatazama kwa upande huo, lakini for now cha kuondoka nacho ni this is the new pad in town, and lengo kubwa ni kufeel different, and when we say feel different, we really mean it. Kwa hivyo wanawake, wasichana, hata wanaume, ukiingia sasa hivi dukani pedi ni moja, Supermate, you get? Yeah, so that's all I have kwa leo. Nipende kuwashukuru, kama kuna kingine you guys mtazungumza. Thank you very much na Mungu awabariki sana.
Asante sana.